Okay, hao ni mashabiki wa Simba ambao wako kwenye kilele cha furaha baada ya ushindi wa goli 5-0. Vigoma ndio hivyo vinapigwa. Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Lupaso, Dar es Salaam. Mtibwa Sugar amekufa goli 5-0. Mchezo umetamatika hivyo na alama tatu muhimu amechukua Simba. Vibe lao ni kama hivyo unavyoona, mtazamaji wa Mpenja TV. Wana Simba wamechamaa kweli kweli na kufurahia ushindi ambao wameupata kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Basi tena.
Kaka vipi?
Shwa niambie kaka.
Mzima?
Mzima.
Ushindi unaonaje?
Mshindi nilitegemea kwamba leo nakuja kushinda, nilisema naanza na goli 3 kuendelea.
Okay, sawa. Ambacho kimetokea leo ulikitegemea kwa namna moja ama nyingine?
Na
Ukitokea leo ulikitegemea?
nilitegemea. Nilishasema kwamba Simba itashinda goli 3 kuendelea na kweli zimepatikana. Kwa maba yangu Mgunda nilimwahidi ile siku ya Simba na Yanga nilisema akishinda nitampa 500,000, akitoa sare nitampa 300,000. Nimemrudishia nitampa 500,000 yake ile ile. Kwa mechi ya leo wachezaji alivyowapanga leo wamecheza vizuri, nimefurahi na Mgunda nimemrudishia 500,000 yake nitampatia ile ile.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwanza nakuomba hapa. Shikamoo.
Marhaba.
Vibe kweli kweli.
Ni kicheko kweli kweli.
Ushindi wa goli 5 umeupokeaje?
Mambo yameenda vizuri kama tulivyoandaa. Tuliandaa timu, tulikuwa na majeraha wengi lakini wamerudi kama ulivyoona. Kabumbu limechezwa vizuri, mambo yameenda vizuri kama ilivyopangwa. Marefali wa mchongo kwetu hamna.
Sawa. Kilichotokea hapo uwanjani goli 5 ulikitarajia?
Nilitarajia Mgunda ni kocha bora. Naomba viongozi wa Simba waendelee kumwamini, tutapata matunda mema sana kabisa kabisa.
Kabla hujaendelea, ningeomba upige livuvuzela lako ambalo huwa unalipiga mara zote uwanjani.
Ndio.
Kwa wachezaji ambao wameanza leo uwanjani, yupi ambaye amekuvutia sana kuliko wote?
Wachezaji wa Simba wanacheza kwa ushirikiano, naamini wote wamecheza vizuri bila upendeleo wa aina yoyote ile.
Sawa, sawa, asante.
Asante sana, asante sana.
KK, vipi?
Lete Mgunda. Lete Mgunda. Lete Mgunda. Lete Mgunda. Lete Mgunda.
Lete Mgunda. Lete Mgunda. Lete Mgunda. Lete Mgunda. Lete Mgunda.
Hey!
Lete Mgunda. Okay, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwenye kilele cha furaha.
Yeah, of course tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nyamazeni wana Msimbazi, nyamaza, nyamaza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata ushindi wa goli 5. Toka ligi inaanza hakuna timu ambayo imeweza kushinda goli 5, ni sisi. Na kama unaona timu yako, kama unaona leo Mtibwa ameonewa, jiulize wewe hujawahi kufungwa 5 na mnyama. Rudi kwenye kumbukumbu, ziko 5 zimetulia pale, 5-0 kama alivyopigwa Mtibwa leo. Kwa hiyo sisi mechi iliyopita tulifungwa, tukakubali matokeo, tukaamini kwamba tumecheza chini ya kiwango na ndio maana tukaadhibiwa na Azam, lakini leo tumejitokeza tena uwanjani kuisupport timu yetu na alhamdulillah tumempiga mtu kama 5. Huyu hajapigwa kama ngoma, huyu amechalazwa. Yaani Mtibwa leo kachalazwa. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, kama ni kiroba cha sukari tumekibeba. Na uzuri ni kwamba sasa hivi sisi kama ambao tumewapiga goli 5 Mtibwa, tunaomba serikali ipunguze bei ya sukari. Sisi kama wana Simba. Sisi kama wana Simba. Kwa hiyo tunaomba pingili 5 za miwa. Pingili 5 za miwa. Tunaomba serikali ipunguze bei ya sukari, lakini kila mwana Msimbazi ni mashabiki wa Simba na Arsenal tu ambao wanatakiwa kuamka saa 6. Hao wengine waendelee na shughuli zao.
Kesho Jumatatu. Kesho Jumatatu muamke saa 6.
Hapana, unajua sisi kesho sio wewe sikiliza, pata ushindi Jumatatu sio siku ya kazi wewe. Shinda magoli mengi Jumatatu sio siku ya kazi.
Ni weekend.
Ni weekend kama weekend nyingine. Ukishinda vizuri Jumatatu sio siku ya kazi kaka. Na hata kama ukienda kazini ukichelewa, wewe muelezee tu nanio bosi, wewe muelezee tu bosi wako kwamba bwana leo bwana ni kwa sababu ya mnyama tumeambiwa tuamke saa 6. Na shabiki yoyote wa Simba atakayepanda kwenye daladala amwambie tu conductor, Pape Ousmane Sakho katupia 2, General katupia, Kiungo Punda katupia, Okra katupia. Kwa hiyo akizungumza hivyo tu, hata kama anaenda wapi hawezi kushajua nauli.
Okay, tutegemee kuwaona kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Mtarudi pale na mtaendelea kushikilia mpaka msimu kutamatika.
Mimi naamini ligi bado ni mbichi sana. Mzunguko wa 7 wa 8 huu tumecheza sisi. Sisi tuna mechi ya 8, japo kwa wengine wana 9, wengine wana 10 na nini. Naamini bado ligi bado ipo mbichi sana. Uzuri ni kwamba sisi tunashinda na wao wenyewe wanaona sisi tunashindaje. Lakini wao wanashinda, lakini sisi tumeshinda 5, unaona leo tumefurahi. Wao wameshinda jana lakini hawana furaha.
Kwa nini?
Yaani wao wenyewe wanaona haya. Sisi Wadigo tunasema sometimes upunguza tu utie mchele. Kwa hiyo jana wameshinda lakini hawana raha. Hawana furaha. Alofunga mwenyewe kakataa. Huyo yani kalikataa. Kasema tuweke bila bila 0-0, yani mwenyewe kakataa. Lakini leo umeona mpira umechezwa, mpira mkubwa. Of course tunafanya makosa, tunakosea, lakini pia naomba nizungumze na mashabiki wa Simba ambao inawezekana tunatofautiana kuna ushabiki. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba tukipata labda draw, tukifungwa, watu wengi wanatupia sana lawama baadhi ya viongozi. Moja kati ya kitu ambacho sisi kama mashabiki wa Simba tumeshavuka huko.
Kumbe kawaida yetu.
Kwa hiyo moja kati ya jambo ambalo tunataka tulizungumze, mashabiki inabidi wapende mpira, wasipende matokeo. Ifike mahali wasiwe watu ambao wanatupia lawama mtu fulani ama mtu fulani. Leo tumeshinda, utasikia mtu yoyote amemtaja mchezaji ama kiongozi kwamba amekosea. Kwa hiyo ushindi, tukishinda tushinde wote, tukiumia aumie Matola. Kwa hiyo hizi tabia mimi ni moja kati ya mtu ambaye nachukia sana, sipendi. Yaani nachukizwa na hichi kitu. Kubali matokeo, umefungwa, umefanya makosa, umefungwa, full stop. Jiandae na mechi nyingine. Hizi habari subiri namalizia Isa.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.